Ninapokuwa nikizunguka kwa haya mahospitali, iko shida. Kuna shida na ni vizuri tu tuseme ukweli, iko shida na tujaribu tutatue shida. Hivi juzi nimetuma timu yangu ikishikana na timu kutoka kwa kaunti mbalimbali, na tulikuwa tunataka kuangalia namna vile service ziko, ndio tujiulize sisi pamoja tukiwa na magavana kwamba tuko tayari kwa mpangilio wa Mheshimiwa Rais wa afya kwa kila mmoja wetu hapa, ama tuko tayari. Na tusipokubali ya kwamba kuna mapengo, itakuwa makosa kwetu kama viongozi. Kwa hivyo iko mapengo, tumetembea pale kila pahali, iko mapengo. Kwengine madawa hamna, vitanda hazitoshi, magonjwa yamekuwa mengi, madaktari hawatoshi, wafanyikazi wengine hawatoshi. Na hayo ni mambo ya kwamba tumeandika na tumezungumza na magavana na wanaelewa vizuri. Tuseme tunataka kutatua haya maneno, tutatatua vipi? Hiyo ndio ingekuwa mapendekezo yangu, hiyo ndio ningetaka iwe mwelekeo ya kila mmoja wetu kama tuko kwa hii sekta.
Bila shaka unazungumzia matatizo na changamoto zilizoko, lakini kwa Mkenya wa kawaida anahisi kwamba analipa kodi kila siku ili mradi serikali na vilevile kaunti ziweze kumtimizia ahadi zake. Hivyo basi, ikiwa mapengo yale yako, kama waziri mkishirikiana na wenzenu katika sekta hii, lini basi mtawapa Wakenya ahadi kwamba mambo hatimaye yatakuwa shwari, hamtaona matatizo kama yale yaliyoko Kiambu na kwengineko?
Turudi nyuma kidogo, tujikumbushe na tukumbushe Wakenya ya kwamba miaka 5 iliyopita tukaingilia mambo ya ugatuzi, ikawapo afya ni sekta moja ya zile ziko devolved, na kwa hivyo service delivery na mahospitali kutoka level 5 kwenda chini yako kwa mikono ya county governments. Ikawa ile kazi tumeachiwa kama wizara ni ile ya policy, standards, monitoring na kuangalia mambo yasiende kombo sana. Na ndiposa wakati nimeingia hapa tumekuwa na uhusiano mzuri na magavana, sababu tunataka kuuliza ya kweli zile changamoto tulizopata wakati tumeenda kwa ugatuzi, tutaweza kufanyaje tufunike yale mapengo. Na yale mazungumzo yanaendelea, pahali tunaweza kusaidia tunaingia na tunasaidia. Uliona hivi majuzi tu kwa amri ya Mheshimiwa Rais Uhuru tukileta madaktari specialized kutoka nchi zingine pale Cuba. Tulileta tu sababu tunaelewa wote hatuna madaktari wa kutosha hapa, na hiyo tuseme ni moja ambayo itaendelea kusaidia, na magavana wote wakachukua haya maneno kwa raha sana, na ndiposa tumeweza kuwatuma pale kwa makaunti na wanaendelea kusaidiana na wale wafanyikazi wako kule.
Bila shaka ushauri na huduma za wale madaktari uliowataja kutoka Cuba unaonekana, lakini kwa wengi ambao ni Wakenya, hasa madaktari walihisi kwamba mnawanyima nafasi ya ajira. Pia vile vile kukawa na tetesi kuhusiana na malipo wanaolipwa madaktari kutoka nje, ili hali hapa tunashuhudia migomo ya kadha wa kadha, japo si hivi karibuni.
Tunaendelea na mazungumzo ya kwamba unajua mwenye anapeana ajira tena ni county government. Ajira ya wafanyikazi wote wa afya yako pale. Wale nimeachiwa pale ni wale wanahusikana na haya mambo nimetaja hapa. Hata vile nimekuwa nikizungumza na union na wale washikadau wengine hapa, ndio tujue ukweli, tuhakikishe ni wangapi wako nje, especially wale specialized hawana kazi, ndio tuwapatie nafasi nasi. Kwa hivyo si ati tumefunga mlango na tukasema wale ndio wale tu, hawatoshi. Madaktari 100 hawatoshi, nusu yao ndio wako specialized, wengine ni family health doctors, na tungetaka pia waendelee kuzungumza na kufanya na madaktari wa hapa Kenya ndio wafunze ile inafanyika pale Cuba.
Kuna hofu ya kwamba pengine kutaletwa wengine madaktari wa kimataifa. Je, lipo waondolewe Wakenya tashwishi ile, na ikiwa itakuwa haja ile itatokana na nini taifa
Tuko na pengo ya madaktari karibu 25,000 pengo
nchi nzima?
nchi mzima. Kwa hivyo mwenye anahofia kwamba wengine watakuja na hawatapata kazi sababu ya hiyo matendo, niwaambie ukweli, tuko mbali sana. Na hata tukileta wengine na tuajiri wenye wako hapa, na ni nia yangu kuhakikisha tunaajiri wale wako hapa, pande yao wawe wanataka kwenda kwa kaunti mbalimbali ndio wahudumie Wakenya.
pahali wako. Ila shida tumekuwa nayo sana sana, tunakatalia urban centers. Saa ingine sababu tunataka kusoma na ni sawa. Training pia hiyo ni moja yetu ya, ni jukumu letu hapa kama wizara. Lakini lazima tujue Mkenya mwenye ako Mandera, mwenye ako Lamu, mwenye ako Kisumu, mwenye ako pahali yote, Habaswein pale, anahitaji apate huduma kwa karibu.
Pengine kwa Mkenya asiye na ufahamu mzuri kuhusiana na huduma hii ya afya kwa jamii nzima, maarufu Universal Health Care, pengine ufahamishe kitu gani kinamaanisha kwake itakapoanza kutekelezwa. Kama ulivyosema katika kaunti hizi nne, anapoingia hospitalini ni kitu gani anastahili kupata? Maanake kwa wengine mtazamo wao ni kwamba matibabu yatakuwa bure.
Swala mzuri. Leo hii sijafikia pahali nitasema huduma itakuwa 1, 2, 3 na ile ingine hakuna. Maana hii kamati niliteua mwezi uliopita bado hawajamaliza kazi yao. Wakishamaliza na wanaenda kwa counties, wenyewe wamekuwa wakizungumza na wananchi kwa hizi counties, ndio watakuja sasa walete ripoti na waseme vile tumeonelea kwa ile bajeti iko, tutaweza tu kuchukua huduma 1, 2, 3 kufikia 10. Kupitia hapo lazima labda tutasubiri kwa vile tunahitaji hela zingine ndio tuweze kukava kila matakwa ya Mkenya.
Huduma na kaunti. Kumekuwa na visa vya dawa kupotea au kutopatikana katika hospitali. Na pili, kazi ya madaktari ambayo kidogo ni ya kutilia shaka, wanapoacha sindano, wanapoacha wagonjwa katika hali ya maumivu baada ya kufanya upasuaji, iwe ni kina mama wajawazito na kadhalika. Tumeona visa vingi tu hapa nchini. Hatua zipi muhimu za kuchukua kama waziri?
Sababu serikali imeunda medical board na nursing council tuseme, na hata clinical officers council, ni kwamba makosa kama yale umetaja yakipatikana, lazima tuende pale kupitia hizi institutions ambazo tumeunda, tujiulize na tujue mbona zinafanyikana. Watu wamesoma madaktari na wengine ilikuwa ajali tu ama ilikuwa makosa ilipatikana wapi? Na ndio hizo institution ndio wana recommend disciplinary action kwa yule mwenye, kama umepatikana makosa ni kwako, it is negligence, kuna ile utaratibu ambao itafuatiliwa.
Tumekuwa tukizungumza na Bi Waziri Sicily Kariuki kuhusiana na maswala tu kuhusu afya. Bila shaka tunajua una maswali mengi mengi tu utaweza kutumia katika mitandao yetu ya kijamii, tutaweza kuwasilisha katika ofisi yake, lakini mengi zaidi tukiwa nayo, bila shaka tutambishia ofisini mwake aweze kutufahamisha mengi kuhusiana na huduma ya afya.